Mmoja baada ya mwingine, marehemu Margaret alitajwa kuwa mtu aliyekuwa na bidii, aliyejumuika na pia aliyesaidia sana wasiojiweza. Daktari SK Macharia ni mmoja waliompa buriani marehemu.
We don't have to have a lot of fear about these things. So those who I can see with the collar, they tell us that we don't have to fear anything.
But we know all of us, we are going. We are on the way. We are here temporarily. So we don't fear the death. You must be ready. Everybody who is here, we are seeing Margaret Coven today. What people are going to say when you are going to be lying there. So we must love God, our Creator.
Waombolezaji wakimtaja kuwa mcha Mungu aliyetia bidii maishani. Margaret alijihusisha sana kuwaleta watu pamoja.
The woman whose life we have come to celebrate believed in a strong family and was a great mother. The woman whose name we came to celebrate believed that those who are less fortunate should be assisted by those who are more fortunate.
Hadi kifo chake, Margaret alikuwa akifanya biashara ya kuuza mbao katika barabara ya Outer Ring hapa jijini. Margaret alifariki tarehe 9 mwezi huu baada ya kuugua. Margaret alifariki akiwa na umri wa miaka 68. Ameacha mume, watoto watano na wajukuu 9. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.